Baada ya wabunge wachache kupiga kura ya la kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024.
As the Gen Z of the House, born in the year 1996, I say no.
Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kirinyaga Jane Njeri ameeleza sababu yake ya kupiga kura ya la akipinga mswada wa fedha mwaka wa 2024, akisema alifanya hivyo kwa kujali kilio cha watu wanaowakilisha.
Na mimi kama msimamizi wa kike Kirinyaga, mimi nilikuwa nimepiga no, manake nilikuwa nimewasikiza watu wangu na nilijua ya kwamba watu wangu wanaumia.
Mwakilishi huyu akimpongeza Rais William Ruto kwa kukataa kutia sahihi mswada wa fedha mwaka wa 2024 na kukubali kuweka mazungumzo na vijana wa Gen Z kuhusu maswala yanayowakumba. Aidha, Njeri alimuhimiza Rais Ruto kuchukua hatua ya kuwang'oa mamlakani mawaziri wasiofanya kazi vizuri na kuchagua mawaziri wapya.
Nataka pia niseme ya kwamba nashukuru Rais, manake mwanzo aliitikia mwito wa vijana wetu na pia wa Wakenya na kuhakikisha kwamba hakusaini ile finance bill, manake inaonyesha kwamba ni rais ambaye anasikiza. Akizungumza na vijana leo, nataka nimpongeze, manake ameonyesha ya kwamba ame take the first step ya kusikiza, manake kiongozi yeyote lazima asikize watu wake, manake tunasema ya kwamba supreme power belongs to the people, ama sovereignty ambayo tuko nayo kama Kenya iko mikononi mwa watu wa Kenya. Na mimi namuomba rais akimaliza kuzungumza ahakikishe ya kwamba anachukua hatua kama kuna mawaziri ambao hawafanyi kazi vile ambavyo inatakikana, waonyeshwe mlango waende nyumbani, manake kuna watu ambao wamehitimu na wanaweza kufanya hiyo kazi ambao wao wameshinda. Rais hata akizungumza na vijana wetu, yale matakwa ambao vijana waliomba, pia hakikisha kwamba he's taking action ili Wakenya waweze at least kukuwa na relief kidogo.
Pia ametoa wito kwa serikali za kaunti kujaribu kuwapa vijana kazi, kwani tatizo kubwa linalowakumba vijana ni ukosefu wa ajira.
Mimi nimeona ya kwamba Gen Z wako na matatizo mengi sana, na tatizo ambalo linawazidi kabisa ni tatizo la kutopata kazi. Unakuta ya kwamba watoto wetu kweli wamesoma, lakini hakuna kazi. Na mimi najua ya kwamba tulifanya ugatuzi ama devolution, na devolution hakuna county yoyote ambayo inapewa chini ya 6 billion Kenya shillings. Kwa hivyo hata county governments tunafaa sasa hivi tuanze kufikiria vile tutaweza kuwa na kampuni ama manufacturing huku kwenye counties ili tuhakikishe ya kwamba pia sisi tunaweza kuunga serikali ya national government kwa kutengeneza employment opportunities.
Sherehe mingi inakuanga. Mary Kyalo, Undugu TV.